Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea sehemu ya pili ya kisa cha watu watatu katika Bani Israil. Kumbuka malaika aliyoendea watu wale watatu, na sasa anarudi kwa mara ya pili. Thumma innahu atal abrasa, kisha hakika malaika yule alimjia huyu mwenye ukoma, fi surati wa hayati, katika umbile lake lile lile na maumbile mwili wake ule ule. Malaika huyo alipomjia katika sura yake ile na umbile lake lile lile huyu mtu, faqala, akasema malaika, rajulu miskinun, mimi ni mtu maskini, qad inqata'at bi alhibalu fi safari, hakika gharama za safari yangu zimekatika. Fala balagha ila alyawma illa billahi thumma bika, basi leo sina uwezo wa kuendelea na safari yangu isipokuwa kwa msaada wa Allah kisha msaada wako. As'aluka billadhi ataka al-lawna al-hasan, na kuomba kwa yule ambaye amekupa rangi mzuri, waljilda al-hasan, na ngozi nzuri, walmala, na amekupa mali, wairan, na kuomba unipe ngamia mmoja, atabalaghu bihi fi safari, ili niweze kuendelea na safari yangu. Faqala, akajibu yule mtu, alhuququ kathiratun, haki ni nyingi, majukumu ni mengi, maana yake uwezo wa kumpa ngamia mmoja hana. Faqala, akasema yule malaika, kaani arifuka, kana kama mimi ninakufahamu. Alam takun abarasa, hivi wewe hukuwa ni yule mwenye ukoma? Yakdharu kannasu, watu wanakuona kinyaa. Fakiran, tena ulikuwa fukara. Faataka Allahu, ndio Allah akakupa mali na neema zingine. Faqala, akajibu mtu yule, innama warithtu hadha almala kabiran an kabirin, si vinginevyo mali hizi mimi nimerithi kutoka kwa mababu na mababu. Faqala, akajibu yule malaika, in kunta kadhibani, ikiwa wewe ni muongo, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, basi Allah akurejesha katika hali ambayo ulikuwa nayo. Wa atal aqra, malaika akaendelea akamwendea mtu yule watatu mwenye kipara, fi suratihi wa hayati, katika sura yake ile ile na umbile lake lile lile. Faqala lahu mithla ma qala lihadha, malaika yule akasema kumwambia sawa na alivyomwambia huyu. Waradda alayhi mithla ma radda hadha, na huyu mwenye kipara akajibu sasa na alipojibu yule mwenzake. Faqala, akasema yule malaika, in kunta kadhiban, ikiwa wewe ni muongo, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah akurejesha katika hali ambayo ulikuwa nayo. Wa atal a'ma, malaika akaendelea na safari yake akamwendea yule mtu wa tatu ambaye ni kipofu, fi suratihi wa hayatihi, malaika akiwa na sura yake ile ile na umbile lake lile lile. Faqala, akasema malaika, rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, wa bunu sabilin, tena ni msafiri. Inqata'at bi alhibalu fi safari, gharama za safari yangu zimekatika. Fala balagha liya alyawma illa billahi thumma bika, basi sina uwezo kuendelea na safari yangu leo isipokuwa kwa msaada wa Allah kisha msaada wako. As'aluka billadhi radda alayka basaraka, ninakuomba kwa yule ambaye amekurejeshea macho yako. Shatan, ninakuomba unipe mbuzi mmoja, atabalaghu biha fi safari, ili niweze kuendelea na safari yangu. Faqala, akajibu mtu yule kipofu yule ambaye sasa anaona, qad kuntu ama, hakika mimi nilikuwa kipofu. Faradda Allahu ilayya basari, basi Allah akanirejeshea macho yangu. Fakhudh ma shi'ta wada ma shi'ta, basi chukua unachopenda kuchukua na acha unachopenda kuacha. Fa wallahi, naapa kwa Allah, la ajhaduka al-yawma bi shay'in, la ajhaduka al-yawma bi shay'in, sitakuzuia leo kwa chochote kile, akhadhtahu lillahi azza wa jalla, ulichokichukua kwa ajili ya Allah aliyeshinda na aliyetukuka. Faqala, akasema yule malaika, amsiki malaka, basi shika mali yako, endelea kuwa na mali yako. Fa innama tulitum, hakika si vinginevyo nyinyi watatu mmepewa mtihani na Allah, Allah amekujaribuni. Faqad radiya Allahu anka, basi hakika Allah wewe amekuridhia. Wasakhitu ala sahibaika, na Allah amewachukia wale wenzako wawili ambao wameshindwa kutoa mali zao kushinda mtihani ambao wamepewa na Allah. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokea Imam Bukhari na Muslim. Ndugu yangu, hadithi hii ya kisa cha watu hao watatu inatufundisha Kwamba pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapotupa neema ya mali na neema zingine, basi tunapaswa kuzitumia kwa ajili ya kumridhisha yeye, na kama ni mali basi kuwasaidia ambao hawajiwezi, wenye haki ya kusaidiwa, na si kulimbikiza na kuona mali hiyo ni nyingi na majukumu mengi, wakati ulikuwa na duni, Allah kisha akakupa uwezo. Kwa hiyo ni vema kushukuru kwa kutoa mali hiyo katika njia za kheri. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni kinga kuinusuru mali hiyo na kuendelea kuishi katika maisha mazuri. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.